Leo na focus na wadada tu, wadada tu eh. Niwaulize tu kwa nini wadada? Ngoja idea tu inaanza, kwa nini wadada? Au hivi kwa nini wadada? Hivi kwa nini wadada? Yani bila kujua hata kwa nini kwa nini. Naanza tunawauliza hivi kwa nini wadada? Hivi kwa nini wadada? Hivi kwa nini wadada? Hivi kwa nini? Hapa sasa niwaambie kwa nini. Hivi kwa nini wadada? Hivi kwa nini wadada?
God have mercy upon us.
Hivi kwa nini wadada mkivaa? Hivi kwa nini wadada? Hivi kwa nini wadada mkivaa suruali kubwa, suruali kubwa na suruali, sio suruali na tisheti kubwa, tisheti kubwa, mnanyanyua upande mmoja juu?
God have mercy upon us.
Simple. Hivi kwa nini wadada mkivaa tisheti kubwa na suruali? Hivi kwa nini wadada mkivaa suruali, mkivaa tisheti kubwa na suruali mnanya, au niseme tu kwa nini wadada mkivaa tisheti kubwa? Kwa nini? Hivi kwa nini wadada mkivaa tisheti kubwa na suruali mnanyanyua upande mmoja juu? Hivi kwa nini wadada mkivaa tisheti na suruali ya kubana mnanyanyua upande mmoja juu? Hivi kwa nini wadada mkivaa tisheti kubwa na suruali ya kubana mnanyanyua upande mmoja juu? Huwa mnamaanisha nini? Huwa mna maana gani? Mna maana gani? Hii huwa mna maana gani? Mnamaanisha nini? Mnamaanisha nini?
God have mercy upon us.
Hivi kwa nini wadada mkivaa tisheti kubwa na suruali mnanyanyua upande mmoja juu? Hivi kwa nini wadada? Kwani mnamaanisha nini? Sasa hapa sema na hii nyimbo hii watu kina nani sasa watakuwa wanasikiliza? Kwa sababu wadada hapo ndo ushawasema, yani nyimbo inakuwa kama ya majungu fulani hivi. Hapa sijui niwekaje. Hii bwana idea itanigombanisha na wasichana. Hapa labda niweke idea niseme sijui hii wadada bwana niwaache au niwaulize nini tena? Hivi kwa nini wadada?
God have mercy upon us.
Hii niachane nayo bwana. Ngoja nitengeneze tu idea labda nyingine hata ya msiba. Kwa sababu msiba si watu msiba si wataiplay kwenye misiba mingi itatrendi. Alafu muda mwingine unaweza ukawa unaitwa hata ukaperform msibani. Hii sasa ndo kali. Hapa tena unaanza kama una hekima hivi. Unawapa moyo watu, unawaambia marehemu huko alipo ana enjoy. Marehemu. Nianze kwanza niandike idea msiba. Alafu hapa ndo naanza marehemu huko alipo ana enjoy. Mimi mpaka namtamani. Marehemu alipo huko ana enjoy, mimi mpaka namtamani. Marehemu alipo huko ana enjoy. Marehemu aliko huko mpaka na enjoy, mpaka namtamani, mpaka namtamani, namtamani.
Mpaka namtamani.
Leo leo kazi ipo.
Idea. Marehemu alipo huko, marehemu alipo huko anaenjoy mpaka namtamani. Alafu hujui hata kaenda wapi. Haya maneno ya kwanza mabaya bwana. Marehemu alipo huko mpaka namtamani. Nilikuwa sijaweka anaenjoy. Marehemu alipo huko anaenjoy mpaka namtamani. Marehemu alipo huko anaenjoy mpaka namtamani, namtamani. Marehemu alipo huko anaenjoy mpaka namtamani, namtamani. Haya. Yaani hapa watu wakianza kusema wewe unamtamani marehemu, unajua alipo. Yaani hapa labda tu sijui nisemaje. Labda tu niseme hizi idea za msiba nazo. Idea ya msiba hii itaniponza. Tuanza kusema watu walijitabiria. Hapa labda kazi jamani. Au niulize watu wanatoa wapi hela? Hivi mnatoa wapi hela? Kwani mnatoa wapi hela? Mnatoa wapi hela?
God have mercy upon us.
Kwani mnatoa wapi hela? Nawauliza kwani mna idea iwe hela, pesa, hela, hela tu kifupi wa bongo ataelewa hela. Hela. Alafu nauliza kwani mnatoa wapi? Mnatoaga wapi hela? Hela. Hapa mimi najua nitawapata watu wengi si hawana hela. Kila mtu ujue anajiulizaga watu wanatoa wapi hela. Mfano labda nianze hivi, mnatoa wapi hela? Kwani mnatoa wapi hela? Hivi mnatoa wapi hela? Asubuhi tu pakikucha mmesha posti masupusupu.
Viewers, apologize and continue.
Masupusupu. Ikifika mchana, asubuhi ikifika mshaposti masupusupu. Asubuhi ikifika, kwani mnatoa wapi hela? Ikifika mchana mmeshaposti mpo kwenye ndege. Ikifika mchana, kwani mnatoa wapi hela? Kwani mnatoa wapi? Kwani mnatoa wapi hela? Hivi mnatoa wapi hela? Maana asubuhi ikifika mshaposti mnakunywa masupusupu. Asubuhi ikifika mshaposti mnakunywa masupusupu na nyama. Ikifika mchana mshaposti mpo kwenye ndege. Hivi mnatoa wapi hela? Alafu ikifika jioni mmeshajiposti mpo kwenye maswimming. Mnatoa wapi hela?
Kwani mnatoa wapi hela? Hivi mnatoa wapi hela? Asubuhi asubuhi ikifika mshaposti mnakunywa masupu supu. Asubuhi ikifika mshaposti mnakunywa masupu na manyama. Kifika mchana mshaposti mpo kwenye ndege. Ikifika jioni mshaposti mpo kwenye swimming pool, nye mnaogelea. Kwani mnatoa wapi hela? Mnatoa wapi hela? Hela hiyo na yenyewe linakuwa kama swali la kijinga. Sasa wewe unauliza watu wanatoa wapi hela, wakikuonesha wanavyolalaga na manyoka je?
Awurade bobo wagye fa bi di na so. Ɛnu biara bɛka ne saa yɛ hyehyɛ baabi kɔ.